Inuka Pokea Uponyaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo. Ni mtumishi wa Mungu, tena mtumishi hasa hasa, mtumishi ninayejitegemea, ambaye unajua unaposema unayejitegemea, sina dhehebu wala sina dini. Hakuna kitu kizuri kama kuwa uhuru mbali na dini, yani freedom from religion. Kuwa huru mbali na dini ni kitu kilicho chema sana. Unajua, ukizitazama dini hizi, kuna Roma, Sabato, Lutheran, Mashahidi wa Yehova, hizi zote ni dini. Tunaita madhehebu, lakini ni dini kwa sababu kila moja ina misimamo yake. Mimi nimeona kabisa kwamba nikikaa nikashirikiana na hawa nitapotea, kwa sababu Mungu wangu ni yule ambaye alinilinda tangu tumboni kwa mama yangu, ndiye Mungu ninayemwabudu. Mungu ambaye alikuwa pamoja na mimi miezi 9 tumboni ndiye ninayemwabudu. Lakini hizi dini hizi zipo kwa ajili ya pesa, ni makampuni ya kidini yanayotumia jina la Mungu ili yenyewe yaishi. Kwa jina la Mungu analitumia kwa makusudi ili ile kampuni ya kidini iwe hai, na wale waumini wanakuwa ni mifugo ya dini. Ni mifugo kwa sababu mtu unahudhuria kanisani kila Jumapili au kila Jumamosi, unakuhudhuria mpaka utakapokufa. Huruhusiwi kuwa mchungaji mpaka ukasomea, huruhusiwi kuwa mhubiri. We kazi yako ni kuhudhuria ibada na kutoa zaka na kutoa fungu la kumi. Yesu katika Isaya 61 anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenituma ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna watu wengi waliovunjika moyo, wajane, mayatima. Hata hawa watoto mnaoita machangudoa hawa ni watoto waliovunjika moyo. Sio rahisi wewe kwenda kuifanya kazi kama ile. Ni waliovunjika moyo, waliokata tamaa, maumbile yao wanayatumia vyovyote vile. Yesu anasema nimetumwa kwa ajili ya hawa waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Mateka ni nani? Ni hawa ambao wamekuwa ni mateka wa viongozi wa dini, ambao kazi yao ni kuhudhuria kanisani kila Jumapili mpaka mwisho wake mchungaji anamzika siku anapokufa. Watoto wake wanaendelea kuwa waumini wa ile dini. Siko tayari kwa ajili ya swala kama hilo. Ni kwamba mimi ninakufundisha neno la Mungu, ukae mbali na dini. Yakobo alimwabudu Mungu kama yeye, Ibrahimu alimwabudu Mungu kama yeye, Isaka alimwabudu Mungu kama yeye. Hawa walimwabudu Mungu kama walivyo. Hayakuwa madhehebu ya dini. Hata Yesu Kristo alipokuja kuhubiri, alihubiri, alihubiri mpaka anapoondoka. Alibaki kama yeye, akapeleka ujumbe kwa watu. Kwa hiyo ninakuomba kama unaweza kuwa mbali na dini. Dini ni ubaguzi. Dini, Mroma anajiona bora kuliko Msabato, Msabato anajiona bora kuliko Mroma, kutokana na tule tumafungu anachosoma mle. Mashahidi wa Yehova anajiona bora kuliko madhehebu mengine. Kadhalika kila dini inajiona bora kuliko nyingine. Sasa ipi ni dini iliyo bora? Ni bora kuwa kama ulivyo. Tena heri hata ya mpagani, anaitwa mpagani. Asante sana kwa kunisikiliza. Nitaendelea kuletea vipindi hivi vya Inuka Pokea Uponyaji uweze kuelewa hii mada ya uhuru mbali na dini. Uhuru mbali na dini itakusaidia sana kuwa na misimamo katika imani yako. Mungu akubariki sana. Asante sana. Kwa heri. Usiache kusubscribe LOLEZA TV. Mungu akubariki sana.